Karibu mwana Mungu mahali popote pale ulipo. Tuendelee kujifunza na tunakwenda kuangalia kwa habari ya vitabu 66 vya Biblia Takatifu. Biblia ni nini kwanza? Biblia ni sauti ya Mungu iliyohifadhiwa kwenye maandishi. Kwa hiyo Biblia ni sauti ya Mungu iliyohifadhiwa kwa njia ya maandishi. Sauti hii ni hai hata leo ikifanya kazi ya kufundisha, kutuonya makosa yetu, kutuongoza katika njia ipasayo kuiendea na kutuadibisha katika haki. Kwa unaanza kuona ni sauti ya Mungu ambayo imehifadhiwa kwa njia ya maandishi, lakini inafanya kazi kutufundisha, kutuonya makosa yetu, kutuongoza katika njia ipasayo kuiendea na kutuadabisha katika haki. Kwa hiyo hii ni Biblia na vitu ambavyo inavifanya ni hivyo ambavyo inavitenda. Tuangalie kitabu cha wa Timotheo wa pili sura ya 3, tuweze kuona hapo mstari wa 16, tuweze kuona hapo Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Kwa unaanza kuona kwamba Biblia ama kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa. Hivyo basi Biblia ni makusanyiko ya vitabu vitakatifu vilivyohifadhi sauti ya Mungu. Na kwa sababu Biblia inatupa mwongozo mzuri wa namna ya kumlingana Mungu kwanza kwa kumpokea Yesu Kristo kupitia hilo, na ndio maana wengi husema kwamba Biblia ni katiba ya mbinguni. Biblia ina mgawanyo wa maagano mawili, nayo ni kwa Biblia ina mgawanyo wa maagano mawili, nayo ni Agano la Kale lina vitabu 39, lakini pia Agano Jipya lina vitabu 27, na hivyo kufanya kuwa na vitabu 66. Agano la Kale vitabu 39 tuweze kuliangalia kama ifuatavyo. Neno agano ni mapatano au makubaliano ya kudumu baina ya watu wa pande mbili zaidi au baina ya Mungu na watu wake. Makubaliano ya namna hii hayavunjwi kiwepesi, kwa maana agano si mkataba. Kwa hiyo agano si mkataba. Mkataba unaweza ukavunjwa, lakini kitu agano ni kitu ambacho hakiwezi kikavunjwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kitu mkataba hawezi, mkataba unavunjwa, lakini agano haliwezi likavunjwa. Bwana apewe sifa sana. Kwa kuwa mkataba unaweza ukavunjwa, kuahirishwa au kuisha muda wake na kuandikwa mkataba mwingine, agano hudumu kwa muda usiojulikana. Unaweza kuona kwamba mkataba wenyewe unaweza ukaisha, mkataba unaweza ukavunjwa, mkataba unaweza ukaahirishwa, lakini agano huwezi. Agano haiwezekani. Agano hudumu kwa muda usiojulikana. Kwa agano huwezi kusema unailisha. Agano linadumu katika muda usiojulikana. Bwana Mungu aliingia agano na wana wa Israeli. Agano hili lilikuwa ni agano la kwanza lijulikanalo kuwa ni agano la kale. Akawapa sheria na maagizo 613, lakini mwishowe walivunja kwa maana hawakuliweza. Kwa akawapa sheria na maagizo 613, lakini hawakuweza kufiti kwenye hayo maagizo. Kwa nini waliharibu? Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika Mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Ukisoma Yeremia sura ya 31, 31 mpaka 32. Sheria zilikuwa nyingi mno, hawakuweza kutembea katika sheria na maagizo na mausia na hukumu hizo zote. Mambo machache muhimu katika Agano la Kale. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Kivuli kina uhalisia. Bwana pesa sana. Kivuli ni kama fotokopi ya kitu fulani. Aha. Kwa hiyo Agano la Kale linatazamia sadaka ya Kristo msalabani. Kusoma Mwanzo, hiyo tabiri ya kwanza ya ujio wa uzao wa mwanamke atakaye ukomboa ulimwengu na dhambi zake. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, acha tuone hapo. Inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na katika uzao wako na uzao wake, na huyo utamponda kichwa na wewe utakuponda kisigino. Kwa hapo naanza kuona ni tabiri ya ujio wa uzao mwanamke atakayeukomboa ulimwengu na dhambi zake. Kwa hiyo ilikuwa ni utabiri wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye atakuja kufanya kazi ya kuweza kumponda shetani ili kuweza kukomboa sisi ambao tulikuwa tukishaanguka katika dhambi kupitia Adam na Hawa. Agano la Kale limebeba ahadi ya ukombozi. Kwa Agano la Kale limebeba ahadi ya ukombozi, ahadi juu ya umwagaji wa Roho Mtakatifu katika Yoeli 2:28, ahadi ya ukombozi, ahadi ya neno la Kristo. Agano la Kale limebeba maelezo juu ya taifa la Israeli. Agano la Kale ni zamani. Agano la Kale ni zamani za ujinga ambapo Mungu alifanya kama hazioni. Hakukuwa na neema ya kutubu kama ilivyo Agano Jipya. Soma Matendo 17:30 utaweza kuona. Agano la Kale lote linamweleza Yesu Kristo, au kila simulizi hulenga kwa Yesu. Mtazamo mfupi katika vitabu 39 vya Agano la Kale. Agano la Kale liliandikwa zaidi katika lugha ya Kiebrania. Liliandikwa zaidi katika lugha ya Kiebrania. Lakini ikumbuke kwamba katika uhamisho wa Babeli, lugha ya Kiaramu ndio lugha iliyokuwa lugha mama. Aha, lugha mama ilikuwa ni lugha ya Kiaramu. Sawa sawa. Lugha iliyotawala. Ndiyo maana baadhi ya mafungu ya maneno katika kitabu cha Ezra, Yeremia na Danieli yaliandikwa katika lugha hiyo ya Kiaramu. Okay. Katika vitabu hivi 39 viliandikwa kwa chanda cha Mungu akitumia watu maalum aliowachagua na kuwavuvia uwezo wake. Sasa vitabu hivi 39 vya Agano la Kale vimegawanyika katika makundi matano, nayo ni kama ifuatavyo. Kundi la kwanza ni vitabu vya sheria. Kundi la kwanza ni vitabu vya sheria. Navyo vitabu hivi ni kama ifuatavyo. Vitabu vya sheria. Kuna kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kuna kitabu cha Mwanzo. Ona hapo kitabu cha Mwanzo. Kuna kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Hivyo ni vitabu vitano vya sheria. Bwana pesa sana.
Vitabu vitano vya sheria ambavyo viliandikwa na Musa. Haleluya. Hivyo ni vitabu vitano ambavyo viliweza kuandikwa na Musa. Vitabu vitano vya sheria ambavyo viliweza kuandikwa na Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Vitabu vitano ambavyo viliweza kuandikwa na Musa. Sasa tuangalie, hivi ni vitabu vitano ambavyo vimeweza kuandikwa na Musa, sawa? Lakini tuangalie maelezo mafupi. Vitabu hivi hujulikana kuwa ni vitabu vya Torati au Pentatuki, vyenye kuelezea sheria yote aliyotoa Mungu kupitia Musa. Tena hujulikana kuwa ni vitabu vya Musa. Vivyo vifungu vingi katika Pentatuki, vitabu vitano, vinamtaja Musa kuwa anaandika sheria na historia ya watu wa Israeli. Ukisoma Kutoka, ukisoma Hesabu, Kumbukumbu la Torati, utaweza kuona. Na hata waandishi wa baadaye walieleza habari ya uandishi wa Musa, Ezra 6:18 na kuendelea. Yesu naye anazungumzia Torati kama kitabu cha Musa, Marko 12:26, na sheria ya Musa, soma Luka hii hapo, utaweza kuyaona hapo. Ukiwa msomaji mzuri, utaona Yesu anasema ya kwamba Musa aliandika habari zake za Yesu. Soma Yohana hiyo. Vitabu hivi vitano vinatoa taswira halisi ya mwanzo wa kila kitu, kama vile unapoanza kusoma kitabu cha Mwanzo. Ni ukweli usiopingika kwamba kama unataka kujifunza neno la Mungu, basi huna budi kuvisoma vitabu hivi. Vitabu vya historia. Tuangalie vitabu vya historia. Vitabu vya historia viko 12. Vitabu vya historia viko vitabu 12. Kitabu cha kwanza ni Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esther. Tuangalie maelezo mafupi. Yoshua alikuwa ni mwanafunzi wa Musa, na alipokufa Musa, Yoshua akaongoza wana wa Israeli. Musa alimwandaa Yoshua, na ndio maana mahali pengine ilimbidi Musa aongozane na Yoshua, ikiwa ni moja ya njia ya kumfundisha kazi. Mfano, Musa alipopanda mlima kuchukua zile sheria 10 za Mungu, Musa alikuwa na Yoshua, ingawa Yoshua hakupanda mpaka kilele. Utasoma Kutoka 32 mstari wa 17 utaona habari hiyo. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu hiki cha Waamuzi kinachukua kipindi cha zaidi ya miaka 300, kipindi kati ya kifo cha Yoshua kama mwaka 1390 KK. Katika mlinganyo wa kutoka Misri ulikuwa ni huwapo, na kutawazwa mfalme Sauli kama mwaka huwapo. Kipindi hiki taifa lilipitia katika mateso. Ingawa kitabu hakisemi moja kwa moja ni nani hasa anayekiandika, lakini Samueli yeye mwamuzi wa mwisho wa Israeli pamoja na kina Nathani na Gadi. Mambo ya Nyakati hiyo. Bila shaka Samueli ndiye mwandishi. Kitabu cha Rutu ni moja kati ya kitabu kilichojaa simulizi zenye mafundisho mazuri yenye kumtumia muhusika mkuu Naomi. Kitabu hakielezi nani alikiandika, lakini kulingana na masimulizi yake inaonyesha mwanamke ndiye mwandishi wa kitabu hiki. Samueli wa kwanza na wa pili. Vitabu hivi viwili hapo kwanza kilikuwa ni kitabu kimoja, hivyo vinaunda sehemu ya vitabu vya Waamuzi, Samueli na Wafalme. Vitabu hivi vina maelezo mazuri ya kihistoria ya Israeli Kulingana na mapokeo ya Kiyahudi yanaonyesha Samueli kuwa ndiye mwandishi wa vitabu hivi. Hata hivyo, sehemu ya vitabu inaweza ikawa imeandikwa na mtu mwingine kwa sababu ya baadhi ya matukio yaliyoandikwa yalitokea baada ya kifo chake Samueli, ambapo kifo chake kimeandikwa katika Samueli wa kwanza mstari wa 25, sura 25 mstari wa kwanza. Na tuangalie Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili. Mwanzoni Wafalme kilikuwa ni kitabu kimoja, lakini kikagawanywa mara mbili kwa sababu kilikuwa kirefu sana Kiyunani, Ya Agano la Kale ilikuwa ikiitwa Septuagint. Samueli zote mbili ziliwekwa pamoja na Wafalme zote mbili chini ya kichwa cha habari cha mmiliki au mfalme. Hivyo kulingana na mapokeo ya zamani yanaeleza kuwa Yeremia ndiye mwandishi. Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili. Kitabu hiki kinatoa umuhtasari mfupi wa Agano la Kale. Ndio maana baadhi ya wasomi husema Mambo ya Nyakati ni Biblia ndani ya Biblia, kwa maana kinasimulia historia takatifu tangu uumbaji wa mwanadamu hadi kurudi kwa wamishoni Babeli. Mpaka sasa kitabu hiki hakijasema mwandishi ni nani haswa, lakini Ezra mwandishi anaonyesha kuwa ndiye mwandishi. Hii imetokana na uhusiano uliopo kati ya kitabu cha Ezra, Nehemia kwa upande mmoja na Mambo ya Nyakati kwa upande mwingine. Kwa maana hapo mwanzo kulikuwa na mfano mkubaliano wa baadhi ya mambo. Vitabu vya mashairi, vitabu vitano vya mashairi. Vitabu vitano vya mashairi ni Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Tuangalie maelezo mafupi. Kitabu cha Ayubu hiki ni kitabu cha thamani sana, lakini bado umuhimu wake hata leo upo. Tunajifunza mateso ya mwenye haki yakiwasilishwa na mtu aliyekuwa mkamilifu na mwelevu wa moyo, yani Ayubu. Tunajifunza kumbe kuna mateso ya mwenye haki yanayoruhusiwa na Mungu mwenyewe kwa lengo la kutuadabisha kama sehemu ya mtihani. Wasomi hawana uhakika ni lini na ni nani anayekiandika. Kitabu cha Zaburi. Zaburi Daudi aliyeishi katika mwaka wa 1011 mpaka 941 kabla ya Kristo. Alikuwa kijana mchunga kondoo, mwanamuziki, askari na mfalme. Aliandika Zaburi ya 73 kati ya Zaburi 150. Ikiwa Zaburi ya pili na ya 95 ambazo kawaida hutazamwa kama zaburi zisizo na mwandishi, lakini hata hivyo Daudi ndiye aliyeziandika, na hapo kuna mfanya Daudi ahusike na 50% ya Zaburi. Yupo kuhani aitwaye Asafu aliongoza huduma ya muziki hekaluni. Huyu alikusanya Zaburi 12. Pia ushirika wa waimbaji watoto wa Kora walitunga Zaburi ya 11 zaidi. Lakini Zaburi mbili zinazochukuliwa ni za Sulemani ambazo ni 72 na 127. Hali Musa, Hemani na Ethani walichangia Zaburi moja kila mmoja. Zaburi ya Musa iliandikwa wakati wa kuondoka Misri na kukusanywa kwa wakati wa Daudi. Kwa mlolongo huo hupelekea Zaburi 47 ambazo waandishi wake hawajulikani. Kitabu cha Mithali, Mhubiri na Wimbo Ulio Bora. Bila shaka mwandishi anajitambulisha kwa matukio na maelezo yake mwanzo mwa vitabu hivi, huku mwanzoni kuwa alikuwa ni mtoto wa Daudi, Sulemani mfalme. Mapokeo ya wasomi yanasema kwamba Sulemani aliandika kitabu Cha Wimbo Ulio Bora katika ujana wake, Mithali katika utu uzima wake na Mhubiri katika uzee wake. Manabii wakubwa. Vitabu vya manabii wakubwa viko vitano. Tuone: Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli na Danieli. Hivyo ni vitabu vya manabii wakubwa. Maelezo mafupi. Nabii Isaya aliishi katika nyakati za utawala wa Uzia, Yothamu, Ahazi na Hezekia waliokuwa wafalme kipindi cha kati cha mwaka 767 KK na 687 KK. Nabii huyu aliishi katika nyakati ngumu sana. Si wengi wanaofahamu hivi, kwa maana leo tusomapo tunaweza kufikiri kwamba mazingira yalikuwa mepesi. La, ulikuwa ni wakati mgumu kwa sababu miaka kama 150 taifa lilikuwa limegawanyika katika falme mbili, yani Israeli kwa upande wa kaskazini na Yuda kwa upande wa kusini. Kusoma Wafalme wa Kwanza 12:1 mpaka 24. Nabii Yeremia alizaliwa yapata mwaka 645 KK. Alitoka katika familia ya kikuhani iliyokuwa katika kijiji cha Anathothi. Si mbali sana na Yerusalemu. Anathothi ilikuwa kaskazini mwa Yerusalemu. Aliitwa katika utumishi akiwa kijana mdogo kama miaka 18 hivi. Yeremia hiyo yapata kama mwaka wa. Kitabu cha Maombolezo kulingana na mapokeo yalitunzwa katika tafasiri za Kibiblia ya Kigiriki na ya Kilatini zinamtaja kuwa Yeremia ndiye mwandishi. Bila shaka Maombolezo kiliandikwa muda mfupi baada mwaka 587 KK. Kitabu cha Hezekia, nabii huyu mkubwa naye alitoka katika familia ya kikuhani. Soma Ezekieli hiyo. Jina la nabii huyu Ezekieli lina maana ya Mungu na aimarishe, au Mungu yeye mwenyewe huimarisha. Hivyo sawa sawa na jina lake Ezekieli alikuwa ni nabii wa kuimarisha palipobomoka. Ezekieli alitawaliwa na Roho sana kiasi kwamba alikuwa akiona, na kama ilivyokuwa hali ngumu kwa Isaya ndivyo ilivyokuwa hali ngumu kwa Ezekieli, maana kulikuwa na mtafaruku na mchafuko wa kisiasa na kijamii. Katika kitabu cha Danieli kimekusanya pamoja historia ya Wayahudi na watu wa mataifa toka karne ya 7 kabla ya Kristo hadi mwisho wa historia ya binadamu. Mwanzo wa kitabu hiki kiliandikwa kwa lugha mbili, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili na wa 4a na sura ya 8 mpaka 12 ziliandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Sura hizo ziliandikwa kwa Kiaramu. Danieli mwenyewe ndiye anasema ya kuwa yeye ndiye mwandishi. Soma hiyo. Manabii wadogo. Manabii wadogo ni Yoeli, ni Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Zefania, Hagai na Malaki. Maelezo mafupi. Hosea, hiki ndicho kitabu cha kwanza cha manabii wadogo. Na ukumbuke kwamba kundi hili la manabii wadogo halina maana kwamba ni manabii kweli wadogo wadogo. Hapana, bali wamewekwa kwenye kundi la manabii wadogo kwa sababu ya ufupi wa makusanyo ya vitabu vyao. Kwa hiyo ufupi wa kukusanya wa vitabu vyao ndio vimewafanya waitwe wadogo. Hosea alitabiri karibu miaka 400 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Jina hili Hosea lina maana Mungu anayeokoa. Yoeli lina maana ya kwamba Yawe ni Mungu. Huyo Yoeli alikuwa ni nabii kutoka katika ufalme wa kusini mwa Yuda. Ingawa wataalamu wa mapokeo ya kimaandishi wanadai kuwa kitabu hiki kiliandikwa na zaidi ya mtu mmoja. Amosi alitoka katika ufalme wa kusini wa Yuda na hasa Tekoa. Kusini kabisa mwa Yerusalemu. Naye Amosi anaweka wazi juu ya tarehe ya unabii wake kwamba ni miaka miwili kabla ya tetemeko la ardhi.
Inaonekana kuwa tetemeko hili lilikuwa ni tetemeko baya sana kutokea kipindi hicho, maana hata Zekaria naye alitaja hivyo. Kwa kufupisha, kutoka nabii wa mwisho Malaki hadi ujio wa Kristo yapata miaka 400. Kipindi hiki kinajulikana kuwa ni kipindi cha ukimya, lakini si ukimya tu, maana kulikuwa na shughuli nyingi zikiendelea, na kwa sababu Kristo alishatabiriwa, watu walisubiri ujio wa Kristo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nafikiri kuna kitu umeweza kujifunza. Tunakomea hapo kwa leo, lakini tutakuja tuweze kuangalia uchambuzi wa Agano Jipya.